Fahamuni hili, katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati ngumu. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye majivuno, wenye kiburi. Hili si onyo tu, ni kioo.
Ni kioo.
Kujipenda mwenyewe sio tu kujijali, ni pale wewe unakuwa katikati, ambapo kutazamwa kunakuwa pumzi yako, ambapo kuthibitishwa kunakuwa chakula chako cha kila siku.
Chakula cha kila siku.
Unapoacha kuishi ili kumwonyesha Yahuah
na kuanza kuishi ili uonekane,
usifiwe,
ushangiliwe,
uonekane,
usifiwe.
Leo imejificha waziwazi katika selfie zisizoisha,
katika video zisizoisha,
katika maisha yaliyopangwa kuonekana mazuri,
yaliyopangwa.
Sio kushiriki maisha tu, bali kujionyesha kwa namna ya kutafuta sifa,
kutafuta sifa
na taratibu, bila kutambua, moyo unaanza kubadilika,
kubadilika.
Na hapa ndipo hatari ilipo. Wakati likes ni nyingi, unahisi umeonekana,
Umeonekana.
Lakini zikiwa chache, unahisi umesahaulika,
Umesahaulika.
Wengine hupata huzuni, wengine huhisi kukataliwa, na wengine huanguka kwenye mfadhaiko wa kimya,
Mfadhaiko wa kimya.
Kwa sababu thamani yao wameweka mikononi mwa watu,
Mikononi mwa watu.
Badala ya kusema nina thamani kwa sababu Yahuah
alinifanya, alinifanya
inakuwa
nina thamani kwa sababu watu wamenijali, Na watu hubadilika,
wamenijali. Hubadilika.
Leo wanakusifu,
kesho wanakupita tu, wanakupita. Hii sio njia. Hakutufundisha kutafuta kuonekana, alitufundisha kutafuta kweli na kuwa wanyenyekevu.
Wanyenyekevu.
Kuchapisha ili kuwavutia wengine
Ni kiburi,
ni kiburi,
na Yahuah anachukia kiburi,
anachukia kiburi, anachukia kiburi. Bwana anachukia moyo wa kiburi, hakika hutaachwa bila adhabu. Mithali 6:30 alitufundisha kuishi kwa ajili ya Yahuah,
sio kwa ajili ya makofi,
sio kwa ajili ya makofi.
Kutafuta utambulisho
Sio katika kuonekana,
bali ndani yake,
ndani yake,
ndani yake.
Basi jiulize kama kuna aliyependa,
ndani yake, hakuna aliyetoa maoni, hakuna aliona,
hakuna aliona,
bado ungekuwa na amani.
Kwa sababu katika siku za mwisho Wengi watajipenda wenyewe,
wenyewe,
lakini waliobaki wataishi kwa ajili ya Yahuah.
Kwa ajili.